Donald Trump ambaye alikuwa rais wa Marekani na ambaye ameweka tena nia ya kugombea urais katika nchi hiyo, ameweka video katika social media, katika mitandao ya kijamii ambayo imewafanya Wakristo mbalimbali wafurahie na kumsifu sana, bila kujua kwamba kuna kitu kibaya nyuma yake. Video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame.
I'm proud to be partnering with my very good friend Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible. This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents. Yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day very hard to keep Americans protected. Also, the Bill of Rights, the Declaration of Independence, and the Pledge of Allegiance are all part of this God Bless the USA Bible. And it's just very important and very important to me. I want to have a lot of people have it. You have to have it for your heart, for your soul. Many of you have never read them and don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights. It's happening all the time. It's a very sad thing that's going on in our country, but we're going to get it turned around. Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong. In the end, we do not answer to bureaucrats in Washington. We answer to God in heaven. Christians are under siege. We must protect content that is pro-God. We love God, and we have to protect anything that is pro-God. We must defend God in the public square and not allow the media or the left-wing groups to silence, censor, or discriminate against us. We have to bring Christianity back into our lives and back into what will be again a great nation. And I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others. There you have it. Let's make America pray again. God bless you, and God bless the USA.
Katika Biblia yote na katika historia, pale ambapo dini na serikali vinaungana, shida huwa inatokea. Na tumeona katika historia kwamba mara zote ambapo dini na serikali ilipoungana, basi shida kubwa ilitokea. Katika kipindi cha kina Shadrach, Meshach na Abednego, tunakumbuka kisa chao ambacho walilazimishwa kwamba waabudu sanamu ambayo mfalme ameifanya, na walipokataa wakatupwa katika tanuru la moto ambao umewashwa na kukolezwa sana zaidi ya mara 7. Lakini hapo nyuma kidogo, kipindi cha zama za giza, tunaona Wakristo zaidi ya milioni 50 waliuawa kwa sababu tu waligoma kusaliti imani waliokuwa nayo. Wakauawa, wengine wakawekwa katika mauwanja yaliyokuwa yanatumika kwa ajili ya michezo na burudani na kufunguliwa wanyama hatarishi kama simba, dubu na kadhalika. Wote hao walipitia katika kipindi hicho ni kwa sababu tu dini na serikali vilikuwa vimeungana. Hata nyakati za Yesu alipouawa, kilikuwa ni kipindi ambacho serikali na dini vilikuwa vimeungana. Yaani kuna sheria za kidini zinapokiukwa, basi serikali ilikuwa inamshughulikia huyo mtu. Yesu mwenyewe anasema, kama mimi walinitendea haya, basi hata nyie watawatendea. Hivyo kama Yesu walimfanyia vile, serikali na dini vikiwa vimeungana, basi hata kwa Wakristo wa sasa nao watatendewa hivyo hivyo, serikali na dini vikiwa vimeungana. Sisemi kwamba Donald Trump anakosea kuwahimiza watu waishike Biblia na kuisoma kwa nguvu zao zote, lakini ninachosema ni hatari sana pale unapoona kiongozi wa nchi analazimisha watu au anaweka vitu vinavyofanya watu waishike dini. Ukisikiliza vizuri hii video, unamsikia Trump akisema Tufanye, tuwafanye. Yesu aliweka tofauti kubwa akisema, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Hivi vitu viwili haviwezi kuchanganyana. Vya serikali mpeni serikali na vya Mungu mpeni Mungu. Kaisari alikuwa mtawala katika kipindi hicho cha zamani, alikuwa mtawala wa serikali, na aliposema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu, alikuwa akimaanisha ya serikali acheni kwa serikali na ya Mungu acheni kwa Mungu. Hivi vitu viwili haviwezi kuunganishwa. Labda nikukumbushe kwamba serikali inapopanga sheria yake na kuwataka wananchi wake waifuate, basi mtu anapokiuka kuifuata ni lazima ataadhibiwa au atateswa kwa namna ya ajabu sana. Vivyo hivyo, kama serikali itaweka sheria kwamba watu waabudu siku fulani, Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa au Jumamosi, na mtu anapokiuka basi adhabu itatolewa kwa huyo mtu. Ndivyo masuala ya serikali yalivyo, jambo ambalo dini haitaki hivyo. Mungu hataki kumlazimisha mtu afanye kitu fulani, hapana. Mungu anatoa chaguzi, uhuru wa mtu kuchagua kile anachokiamini, lakini akiwa ametoa mwongozo wote kwamba hiki na hiki na hiki ndicho kinatakiwa kifuatwe. Kwa hiyo kama mtu anaamua kukataa, basi anakuwa ameamua yeye kupotea. Na uzuri ni kwamba Mungu ametoa maelekezo kwamba mtu akiamua kupotea atapata hiki na hiki na hiki. Kinachoshangaza ni Biblia hii ambayo inatangazwa na Trump, ambaye ndani yake kuna katiba ya nchi, sheria za nchi, mwongozo wa nchi, kinachoonyesha wazi kabisa kwamba dini na serikali vinaenda kuungana. Kwamba kwa nini katika kitabu cha Mungu kitakatifu iwekwe katiba ya nchi ambayo ndani ya hiyo katiba ya Marekani inaeleza kwamba serikali na dini haviwezi kuunganishwa, haviwezi kuungana. Ukirudi katika unabii katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 12, imeandikwa, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Labda nikukumbushe tu kwamba mnyama katika unabii humaanisha taifa. Na mwaka 1900 na mwaka 1798, baada ya mateso mengi kwa watu ambao walikuwa wanaipinga Rumi au waliokuwa tofauti na Rumi au tofauti na upapa, Jemedari Bethia alimfunga papa na hivyo Rumi ikaanguka. Maana yake mnyama yule wa kwanza anayetajwa hapo katika kitabu hiki cha Ufunuo 13 fungu la 12, huyu alikuwa ni upapa ambao ulianguka mwaka 1798 baada ya huyu jemedali ambaye nimemtaja Bwana Bethia kumkamata papa na kumfunga katika kifungo. Mnyama wa pili sasa ambaye anatajwa katika fungu la 11 hapa ni Marekani, ambayo hii Marekani inayoinuka tunaambiwa itafanya mfano au sanamu ya yule mnyama wa kwanza, yaani upapa. Kwa nini Marekani? Tutajifunza katika somo lingine. Endelea kubaki katika chaneli yetu hii ya Tossy Media. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anasema na tumfanye huyu mwanadamu kwa mfano wetu. Mfano, mfano, namna ya, mfanano wa. Hiki ndicho kinachoongelewa hapa na ili taifa linaloamka, yani Marekani. Sasa huu papa ambao ulianguka mwaka 1798 ulikuwa umeunganishwa na serikali, upapa wa kiserikali ambao uliua watu wengi zaidi ya Wakristo milioni 50 kwa sababu tu walikuwa wafuati kile ambacho serikali na dini imeagiza au inakiamini. Na hivyo basi Kama huyu mnyama wa pili atafanya kama kile alichokifanya huyu mnyama wa kwanza, basi Marekani nayo itaenda kuunganisha dini na serikali, na hiki ndicho ambacho tunakiona kinaendelea kutokea kutokana na hii video. Lakini hali halisi ya taarifa ya habari, hali halisi ya dunia ya sasa, ambayo ndiyo hali halisi ya sasa tunakoelekea, yaani muunganiko wa dini na serikali. Ni kweli kwamba sasa hakuna hiyo sheria ya kwamba serikali na dini vimeungana na vinalazimisha vitu fulani, lakini muda si mrefu utaenda kuona vikitokea, na nina imani hiyo kwa sababu vitabu na Biblia yenyewe imesema, na kwamba usipofuata utateswa. Jambo la muhimu kuliko yote linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10. Imeandikwa: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha nyuso, katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Hivyo wito wangu kwako ni kwamba yoyote atakayotokea, kamwe usisaliti kile ambacho neno la Mungu limetaja. Usisaliti ule ukweli ambao neno la Mungu limeeleza. Kuanza kuandaa makao yetu katika vijiji huko ndani. Hata kama hauishi huko, lakini uwe na mahali ambapo umepandaa pindi hayo mambo yatakapotokea, basi uwe na sehemu ambapo utaweza kukimbilia utakapoenda hata kujisitiri. Tuanze kujifunza namna ya kutumia dawa za asili, namna ya kutumia vyakula vya asili ambavyo havitatupatia ugumu pindi hayo au huo muda au huo wakati utakapokuja. Nikusihi tu, haya maneno ni Roho Mtakatifu ananena nasi akihitaji tujiandae, kwani wakati umekwisha na muda si mrefu Yesu Kristo anarudi. Mungu akubariki, Mungu atuandae. Haya yote ni ishara kwamba wakati umefika wa kuja kwa Kristo mara ya pili.